Juma Lokole amchana mke wa Barnaba Raya, tumechoka. Mzee wa Zandani Juma Lokole ameungana na walimwengu wanaomshauri mke wa Barnaba Classic Raya the Boss kuendelea na maisha mengine kuliko kubaki na stori ya Barnaba na Yammy TZ ambayo wengi wanaamini ni promo tu ya kusogeza wimbo wao wa Nibusu. Alitokea baada ya Barnaba kuweza kuonyesha picha ambazo zilikuwa zinaonyesha wawili hao wakiwa wameshikana akiwa na Yammy, huku Yammy akiwa amevalia mavazi ambayo hayana maadili kwa mtu ambaye ameoa kama Barnaba Classic, ambapo baada ya picha hizo kusambaa mitandaoni ndipo ambapo mama mkwe wa Barnaba Mama Kimbo alipoweza kufungua kwamba Barnaba hana adabu na hana heshima, mtu aliyeoa hawezi wakawa amemshika mwanamke kiuno kama vile ambavyo amemshika yeye, hata kama ni mziki. Kwa hiyo na kudai kwamba anamchezea mtoto wake. Lakini baadaye Raya the Boss alikuja kunyosha maelezo kwamba harudi tena kwa Barnaba na kudai kwamba wameshaachana na ameshachukua kila kitu kilicho chake, hivyo kila mmoja aendelee na maisha yake, huku walimwengu wengi wakidai kwamba hakuna chochote kinachoendelea kati ya Barnaba na Yammy kwa kuwa ilikuwa ni kazi, ilikuwa ni kuweza kuwapa watu attention ya kusogeza wimbo wao ambao unajulikana kwa jina la Nibusu, ambao siku chache baadaye uliweza kutoka na ukapokelewa vizuri zaidi kutokana na maudhui yaliyomo kwenye wimbo huo na kuwa na ladha ambayo inasikilizika na mtu yoyote. Lakini baadaye Juma Lokole ndipo ameungana na hao wengine ambao wanadai kwamba wamechoka na maisha ambayo yanaendelea na ambayo yanaendelea Raya, ni bora aendelee tu na maisha mengine ili aweze kuacha na hayo, kwa kuwa wengi wanadai kwamba hiyo ambayo ilitokea picha hizo kati ya Barnaba na Yammy, wengi wanaamini kwamba ilikuwa ni promo tu ya kusogeza wimbo wao ili uweze kupokelewa vizuri na walimwengu, na hatimaye wimbo wao ulitoka, ni kweli ukapokelewa vizuri. Kwa majibu yake na mtazamo wake Juma Lokole anadai kwamba tumechoka, aendelee na maisha mengine.